Kuomba kwa ajili ya chakula hicho, ningeomba kwamba hicho chakula kikaanze kuletwa kwenu kwanza, kiandaliwe mbele ya meza yenu, musikie ni nini Bwana ameleta katika masikio yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko takatifu katika Luka Mtakatifu mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipomwona walinungunika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila namrudisha mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Na hilo ndilo neno la Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuombe kwa ajili ya chakula hicho. Utakatifu Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwenye matendo makuu, wakati huu ni wakati wa kusikia sauti yako, e Mfalme wa amani. Basi tunaalika uwepo wako na nguvu zako na mamlaka yako mahali hapa, kwa sababu tunaamini ya kwamba neno lako ndilo lenye nguvu kushinda falme zote za ulimwengu huu. Tunakuomba wakati huu Bwana ushuke mwenyewe ukapate Bwana kunena na mioyo ya watu wako, ili mfalme wa amani, kila mmoja aliyepata nafasi mahali hapa na hata yule anayetusikia katika manyumba zao, Baba, wakapate kufunguliwa na kubarikiwa. Tunaalika neema ya ajabu na tunavunja kila nira ambazo zimeinuliwa na yule mwovu shetani mahali hapa, ambazo zimefanya watu wako wasiweze kupokea chakula hiki. Baba, kila nira na kila anga yote ambayo imeinuliwa kinyume na wewe mahali hapa, tunaenda kinyume, tunaisambaratisha mara 770 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunatuma moto katika anga zao, tukizisambaratisha, tukizivunja, tukizisilence in the mighty name of God. Baba, achilia neema ya ajabu. Niliyesimama mbele za wateule wako, nahitaji neema zaidi kutoka kwako. Takasa kinywa changu, e Mfalme, na mawazo yangu Bwana ukayatakase wewe, ili ujumbe wako Bwana ukapate kupitia kwangu, niwe chombo kinachopendeza kwako, e Mfalme. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo naomba na hata na kuamini. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa kwa Punda. Haleluya, haleluya. Yesu apokee utukufu. Basi nami namshukuru Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka yote, nikisimama mbele yenu si kwa nguvu zangu wala kwa mapenzi yangu, bali ni kwa neema ya Jehova aliyenikirimia na kunilinda na kuniweka jinsi nilivyo. Basi nikiwa katikati yenu mimi ni mwenye dhambi, na majina yangu kamili naitwa Paul Fondo, na Kristo huyu nayemshuhudia siku ya leo ni mwokozi wa maisha yangu toka mwaka ule wa 2009. Mimi nilikutana na Yesu katika mji huu wa Mombasa mwaka wa 2009 mwezi wa pili, nikiwa ninaishi hili eneo la Mikindani. Mimi nilijihagaramia sana, nilitenda mengi yale ambayo yalikuwa hampendezi Mungu. Dhambi kubwa ambayo ilinitenga mimi na uso wa Bwana ni kupenda kuenda kwa wachawi na waganga ili kutafuta kujikinga.
Hali hiyo ilinipeleka mbali sana. Mimi hakuna mganga aliyesifika katika ile mji wa Malindi sikuweza kumfikia. Nilikuwa na tamaa sana ya kupenda kujipigania. Moyo wangu ulijawa pango na hofu nyingi ya kuogopa kurogwa na wachawi nife, kwa sababu niliogopa kwetu kwamba kuna wachawi. Hivyo rumors zilikuwa zimeenea kwamba watu hawaoneani uzuri, kwa hivyo lazima ujikinge na uweze kuweza kukaa vizuri, na hiyo kukaa vizuri ni kwamba uweze kutafuta usaidizi kwa waganga. Basi nilitembea sana. Mwili huu nikiwa mbele yenu nimechanjwa sana. Nikikufungulia kifua yangu utaona, na mgongo, kila mahali. Na hirizi nilitembea nazo nyingi sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu licha ya yote yale nilikuwa nikifanya, sikupata pumziko la moyo wangu. Niliteseka sana katika hali hiyo, nikiwa na mahirizi yangu yote. Wachawi hawakukosa kunitembelea. Nikiwa na mahirizi yangu yote, sikuacha kunyongwa usiku. Nikiwa na mahirizi yangu yao yote, sikuacha kuota ndoto chafu chafu. Nikiwa na mahirizi yangu hayo yote, sikukosa kuhangaika kwa mambo ya ulimwengu. Katika hali ya maisha ili nilikuwa nimeshindwa sana. Wakati nikikutana na Yesu nilikuwa fukara kabisa, waganga walikuwa wameninyonya, wamenimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akanihurumia mwaka huu. Haikuwa rahisi. Na nafurahia aliyenifanya nikutane na Yesu ni huyu ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nikitafuta usaidizi kwa wachawi na waganga, niliinua simu yangu wakati huo kuulizia kwake kama kuna mganga mzuri ambaye anaweza nitengenezea mambo yangu, kwa sababu nilienda kupata mganga wangu ni mgonjwa, amelazwa pale Port Reitz. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema waganga ni wengi, wacha nitafute wengine. Katika hali yangu ya kutafuta waganga, ndio mimi nilikutana na huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu alinipata mimi sifai, lakini alicha ambayo sikuwa sifai, Bwana alinikubali jinsi nilivyokuwa, nikaweza kutua mizigo yangu yote kwa Yesu. Nilichoma hirizi nyingi sana, na mimi sikujua kama natembea na hirizi nyingi. Ni kipindi kile niliambiwa kwamba zitoe, maana nilipelekwa kwa pasta nikaombewa. Nilipelekwa na huyu mtumishi wa Mungu Pasta Mwanaisha. Wakati huo yeye ndiye alinigharamia mpaka tikiti alinipa kunipeleka ili mimi nikaweze kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipofika nikaulizwa na yule pasta, umeokoka kijana? Nikamwambia bado. Unangoja nini? Nikamwambia wakati wangu bado. Akasema unaonekana uko na mahirizi mingi sana. Mimi nilikataa hiyo siku, maana nilikuwa hata zingine nimezibeba. Mimi nilienda kwa Mungu kama kumjaribu, lakini Mungu hajaribiwi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilienda hivyo kumjaribu, ndio nilikutana na yeye na akanionyesha kwamba mimi ndio mkuu kushinda wale wachawi na waganga wanaokimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatenda makuu ndani yangu. Nilipo surrender hizo hirizi, the moment nilipozitoa kwa maisha yangu, hapo ndio mimi nilianza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilijua kitu kimoja, baada ya kuokoka nikajua kwamba hakuna vile utasaidiwa na mganga akufikishe mahali. Mganga ni mtu wa kukunyonya pesa yako, na mwisho wa siku atakuacha fukara maskini, huna mbele wala nyuma, utaendelea kujuta maisha yako yote. Lakini nilipotua hiyo mizigo, nikaona mzigo mzito umeniondokea katika maisha yangu, na nikatubu maisha yangu, nikatubu dhambi hiyo ya kwenda kwa wachawi na waganga, nikatubu dhambi ya washerati na mengine mengi aliyokuwa akitendwa na mtu wa damu na nyama, mimi niliyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimekuja hapa kwa Punda kuwaletea ujumbe wa Bwana kwamba wokovu umefika mtaa huu wa kwa Punda. Wokovu umefika katika maisha ya watu wake ambao waliweza kuteswa kwa miaka mingi. Sasa wakati wa Bwana umefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nataka kuelezea juu ya wokovu. Huenda umekaa na kujiuliza, huu wokovu unaoshuhudiwa ni wokovu wa namna gani?
Wokovu unaoshuhudiwa siku ya leo ni wokovu ambao unaletwa na Kristo baada ya wewe kumwamini na kumukiri kwa kinywa chako kwamba yeye ni mwana wa Mungu na alikufa na kufufuka, basi wewe utaweza kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona mwanadamu ameshindwa. Mtu ambaye anaenda kuokolewa ni yule ambaye ameweza kujipigania akafika mahali ikawa haiwezekani kwa uweza wake, ila mpaka apate nguvu za mtu mwingine aweze kumtoa mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wana wa Israeli, ukisoma hapo katika Kutoka 3 hiyo kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8, wakati wana wa Israeli walipokuwa wakitumishwa katika nchi ya Misri, hawakuweza kujinasua wenyewe kwa uweza wao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wakitumikia wa Misri, walikuwa wanafanya kazi nyingi sana, lakini hawakuwa waona faida ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo walikuwa ni watu wa kushindwa kila mara, ni watu ambao walikuwa wanalia, wanafanya kazi nyingi. Wana wa Israeli ukiangalia walikuwa hawalali kule, wanachukuliwa kama wanyama, wanatumikishwa. Kazi ngumu ngumu zote zilikuwa zinafanywa na wale wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikafika wakati ambapo Mungu aliona ya kwamba watu hawa hawataweza kujinasua wenyewe, ni mpaka watumaniwe msaidizi, na usaidizi wao ulitumaniwa kupitia kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Musa. Mungu akamtokea wakati akiliongoza kundi la mkwewe Yethro kule mlima wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamtokea Musa. Musa akiwa kule akiliongoza kundi la Mungu, malaika wa Bwana akatoka katikati ya kijiti, yaani mwangaza moto ukatoka katikati ya kijiti, na Musa akageuza uso wake akasema, wacha nigeuke nione maajabu haya. Akaona moto unawaka, lakini kijiti hakiteketei. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu akanena na Musa katikati ya hicho kijiti, akamwambia Musa, mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimekuja kwako Musa kwa sababu nimesikia kilio cha wana wa Israeli ndani ya nchi ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu alivyomtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli waliokuwa wamefungwa katika nchi ile, wasiweze kujinasua wenyewe na kuweza kukaa katika hali ya utumwa kwa miaka mingi. Hivyo siku ya leo ningetamani utambue haya. Huenda umejing'ang'ania mwenyewe, huenda bado hata sasa unajipigania katika hali zako, unaendelea kujipigania ukitumainia kwamba wewe utaweza kupata usaidizi kwa wanadamu. Mpendwa mwanadamu, kuna mambo anafika hawezi kukusaidia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo yamewekwa katika uweza wa mwanadamu na kuna mambo ambayo yamewekwa katika uweza wa Mungu. Na wanadamu uweza wake ni mdogo sana kushinda ule uweza wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unajigamba saa hii kwa sababu uko na mganga ambaye umemtumainia ya kwamba yeye ndiye anayekupatia wewe maisha sasa, ya kwamba yeye ndiye saa hii anaweza kuwa mtabibu wako wa kujing'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Marko 5 kuanzia ule mstari wa 25 Kwenda 29, Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na mwanamke aliyemwagika damu kwa miaka 12 na aliweza kujihangaikia sana. Alitembea kwa matibabu mbalimbali ili kutafuta usaidizi, lakini kila wakati alipojaribu kwenda mbele, hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa huyo mama alipoteza vitu vingi sana, aliweza kuwa chini kabisa, alisambaratika katika hali ya kimali. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa mtu ambaye ana bleed miaka 12, huo unaweza fikiria kwamba hata kama alikuwa na bwana, huyo bwana ametoroka. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu hata hapo alipo pengine alikuwa ananuka, watu hawezi kumkaribia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni mtu ambaye alikuwa anaishi ukiwa, mtu ambaye alikuwa anajisononekea kila wakati. Lakini huyo mwanamke basi aliposikia habari za Yesu Kristo, huyo mwenyewe alikata kauli na akaweza kupita katikati ya kundi na kusema ya kwamba mimi ninaamini nikigusa pindo la Yesu tu mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba wakati yule mwanamke alipogusa pindo la Yesu, basi damu ilikauka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Akagundua ya kwamba msiba wake umeweza kumwondokea. Haleluya. Hivyo kuna mambo wapendwa, huwezi kujing'ang'ania. Nimekuja kuleta habari njema katika mtaa huu wa Kwa Punda ya kwamba kama bado unahangaika kwa mambo hayo, huko yule ambaye ana uweza juu ya wachawi na waganga, ambaye ukimpata leo historia yako inabadilika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameibiwa maisha yao, hawaishi yale maisha ambayo Mungu alikuwa ametazamia wao waweze kuyaishi. Na kwa sababu shetani ni mwizi na mnyang'anyi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 3 mstari wa 1 unasema huyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo wewe huwezi kumshinda shetani ukiwa huna Yesu ndani yako. Shetani amepewa pawa zote na ndiye huyo sasa anaruli ulimwengu mzima. Ukijiona kwamba unaweza kumshinda shetani kwa kuenda kwa wachawi na waganga, unajidanganya wewe, kwa sababu kumchawi na muganga wote hao ni familia moja ya huyo shetani. Hivyo ni vitengo vya shetani anavyovitumia kuhangaisha watu wake. Haleluya. Ukiona mchawi anaroga, huyo ni familia ya shetani. Kwa hivyo wewe huwezi kumkimbilia mganga akaweze kukutoa pepo ya mchawi. Utaenda kule, utazidi kujazwa mapepo na utazidi kuhangaika miaka yako yote. Haleluya.
Amen.
Yesu peke yake ndiye mwenye nguvu za kukata minyororo. Hakuna aliye na mamlaka. Hata mganga hana mamlaka. Na ukitaka kujua kwamba mganga hana mamlaka,